Taveta, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ametupatia siku ya leo. And I can testify to you that God is doing a new thing in this area, in this location. Mungu anafanya jambo jipya. Mungu anafanya jambo jipya. A shift has happened and the Lord will change our lives. Amen. Mungu anabadilisha mambo, maana kuna uvuvio ambao unapita ambao Mungu ameachilia. Sikiza. What you carry will determine your battles. Ulichobeba kitaamua vita vyako. Shetani amekuwa akipigana sana na mikutano hii isifanyike, lakini ni kwa sababu anajua kuna kitu kimebebwa, kuna kitu ambacho kinazalika Taveta, na Mungu anaenda kutupeleka viwango vingine. Mpatie Yesu makofi. Haleluya! Sasa naomba ukae chini, maana muda nataka kutumia vizuri na tusichelewe. Amen. Majina yangu Mchungaji Samora Kitengi. Nashukuru Mungu kwa neema amenipatia. Asante pia kwa uongozi, Chairman of Pastors Fellowship. Nashukuru pia kwa ajili ya viongozi wengine na ndugu yetu pia ambaye Ouma ambaye umekuja na umesimamia mkutano huu pia tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Na kwa wote ambao wamejumuika nasi, wachungaji, washirika wote, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuja katika mahubiri haya. Sasa nataka kunena jioni ya leo, coming out of Lodibar. Coming out of Lodibar. Kutoka kule Lodebari. Kiswahili nafikiri ni Lodebari, si ndio? Lodebari. Kwa hivyo ni hadithi ambayo mnajua. Sasa tutaisoma kwa maandiko alafu nitakwambia vitu fulani hapo. Alafu kisha tutakuwa tunamalizia na tunaomba. Sawa sawa. Tutafungua katika kitabu kile, tutaanzia Samueli wa pili. Second Samuel chapter 4 verse 4. Samueli wa pili mlango wa 4 mstari wa 4. Nataka usome hicho alafu kisha tukishasoma hapo alafu tutarudi huku kwingine. Samueli. Okay, thank you. Nasema naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu. Huyu mtoto alikuwa na kilema cha miguu, alikuwa mlemavu. Na sababu ya kwamba yeye ni mlemavu, Biblia inasema alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethi. Kwa hivyo unaona what happened ili mtoto huyu awe kilema. Kilichotokea ni kwamba aliyekuwa amembeba basi alipokuwa anatoroka na kukimbia, aliyemwangusha na basi akawa kilema. Haya, twende Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili mlango wa 9, mistari mingi lakini maybe tunaweza kusoma kuanzia mstari wa 3 hadi 8 kwanza, alafu mengine utasoma ama kulingana na vile nitakuwa nasema basi tutaelewa. Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kuanzia ule wa 3 inasema, mfalme akasema, huyu ni mfalme Daudi, akasema, je, hakuna hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme Yonathani, anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha miguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Ammieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu. Nataka unote maneno hayo. Mfalme Daudi akatuma watu. Hakutuma mtu, alituma akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Ammieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nani hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Imagine, anajiona mbwa aliyekufa. Takwambia kitu kuhusu hiyo story. Ndipo mfalme akamwambia, akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Acha tuachie hapo. Tuachie hapo, tutasoma mengine. Coming out of Lodibar. Tunatoka Lodibari. Maana nataka nikueleze Lodibari ni wapi. Maana Mungu anatamani tukatoke tusikae Lodibari. Ni wakati wa kukaa na kula na mfalme. Maana majira yanabadilika. Sikiza, neno Lodibar linatoka na maneno mawili, lo na da. Lo na deba. Lo na deba. Lo inamaanisha no. Deba inamaanisha pasture. So in other words inasema no pasture. Kwa hivyo Lodibari ni mahali kulikuwa hakuna malisho. Ni mahali ambapo kulikuwa hakuna chakula. Sasa huyu mtoto wa Jonathani ambaye aliitwa Mefiboshethi alikuwa kule mahali ambapo panaitwa Lodibari. Lakini tumesoma Biblia kwamba yeye alikuwa kilema. Hakuweza kujifanyia vitu. Nikafanya research yangu kuhusu Lodibari, nikaona it is a small location in a valley. Lodibari ilikuwa ni mahali ambapo palikuwa ni bondeni. Na ukifuatilizia through research utagundua pia ni mahali ambapo ni mahali it was a dumping place. Mahali ambapo wangetupa takataka, mahali ambapo watu wangetupa vitu ambavyo vilikuwa havijafaa. So inamaanisha hivi, Lodibar ni mahali hakuna mazao, ni mahali ambapo kulikuwa hakuna vitu ambavyo vinazalika vizuri. It was a barren land. Mahali ambapo palikuwa ni tasa, mahali ambapo palikuwa hapazalishi mambo mazuri. Jina Mefiboshethi linamaanisha aibu, shame. Sikiza, kila jina katika Biblia lina maana yake. Akapewa jina la aibu, lakini nashukuru Bwana siku ya leo jina lako halitakuwa aibu tena, heshima inarudi, maana unakaa pamoja na wafalme, maana kuna Mungu ambaye anatoa watu kutoka mavumbini na kuwaketisha na wafalme, because God is doing a new thing. Aha. Nataka kusema hivi, neno Machiri, Kiswahili wanasema ni Machiri, wanamuita nani? Makiri, Kizungu ni Makiri. Ha. Makiri maana yake aliyeuzwa. Sasa imagine, huyu kijana aliyekuwa mlemavu anakaa kwa mtu ambaye ameuzwa. Lakini wakati umefika, oh, Daudi anamtumania, anamwambia mlete, yuko wapi mmoja ambaye ni wa mtwana wa Sauli ili nikamtende mema, utamleta hapa. Akaambiwa kuna kijana mmoja lakini miguu yake imelemaa, akasema mleteni. Nakwambia, when God locates you, it doesn't matter what the enemy says. Mungu akikuloketa, haijalishi mawazo ya wanadamu. You are not of the opinion of people, but you are of the opinion of God. Achana kusumbuka wanasema nini kukuhusu wewe. Hebu jali Mungu anasema nini. When God says no, whether they say no, whether they say yes, God will stand by his word. Wacha niwaambie, sikiza, mimi nimeacha kuwa opinion za watu. Na by the way, sikuzuii kufikiria vile unavyonifikiria. And then I came to discover in this world, I cannot please everybody. Nitashikwa na pressure. Nitashikwa na pressure. I cannot please everybody.
Kwa sababu kuna wakati, hata wakati umetenda mema bado atakusema vibaya. Unaweza kusaidia mtu leo na kesho akakutupa chini. Wao wanadamu ni wale wale, wanabadilika. Lakini Biblia inasema God is not a man. Biblia inasema Mungu si mwanadamu. Haleluya. Mungu si mwanadamu adanganye. Mwanadamu anaweza kukuinua leo, kesho akakutupa chini. Lakini Mungu wetu akikuinua atazidi kukuinua. Haijalishi wamekataa usiinuke. Waswahili wakasema aliye juu mgoje chini. Nakwambia it's not applicable in the Bible. Aliye juu mfate juu. If you are waiting for me to come down, I'm not coming down. I'm going up. Hallelujah. Tunatoka Lodebari. My God. Sikiza, Lodibar, it was a place of the lost. Watu ambao walipotea walipatikana Lodebari. Naweka msingi. Mahali ambapo Lodebari nikajua pia ni mahali ambapo those people, the outcasts of the society, were taken to Lodibar. Watu waliokataliwa na jamii, watu ambao walionekana si wa maana, walipelekwa Lodebari. Lodebari, it was a place of loneliness. Mahali ambapo palikuwa ni upweke. Sijui kama unajua, unaweza kuwa katikati ya watu lakini uko peke yako. Haimaanishi kwamba watu wako na wewe. Oh, unaweza kuzungukwa na jeshi lakini uko peke yako. Lodibar was a place of loneliness. My God. Sikiza, Lodibar was a place of misery and agony. Watu waliteseka wakaumia Lodebari. Ndiposa huyu kijana aliyekuitwa Mephibosheth alikaa huko, lakini Mungu kupitia Daudi akamwambia atoke. Biblia inasema akamwitia, wakampelekea watu. Lodibar, it is a place of no hope. Ni mahali ambapo hakuna matumaini. Lakini nataka nikuambie leo, majira haya yamekuja mapya. Pale ambapo kulikuwa hakuna matumaini, Bwana anaregesha matumaini, maana anakutoa Lodebari. Haijalishi ni nani amekuweka Lodebari, but I see in this season that God is shifting kwa pale mahali ambapo ulikuwa unaonea, mahali ambapo ulikuwa umefanywa kama ulemavu, lakini Mungu anakufanya ukatembee kwa miguu yako. Lodibar, Lodibar, a place of no connections, a place where there was no network, mahali ambapo hakuna muunganisho, mahali ambapo hakuna ile tunasema network, hakuna, ni Lodebari. Sasa ujumbe ni huu: Mungu anatutoa Lodebari. Number one, about this story, number one, nilirealize hivi, nilitambua hivi. Mephibosheth, huyu kijana aliyekuwa mlemavu, he was not there by his own choice. He was not there by his own choice. Hakuwa hapo kwa sababu alikuwa anatamani kuwa hapo. Wala yaliyomfanyikia si kwamba ilikuwa ni makosa yake. Biblia imetuambia wakati mtumishi ambaye alikuwa anamlea alipokuwa anakimbia na yeye alianguka akawa kilema. Kwa hivyo huyu kijana yaliyompata hayakutokana na mambo ambayo alitaka. Hakutaka kuwa Lodebari, lakini hali zilimfanya akae pale. Niko hapa kusema na mtu, kuna mahali, kuna hali unazopitia mama, si kwa sababu ya kwamba umeziombea, si kwamba ulitamani kuwa hapo, si kwamba ulipanga ujikute hapo, lakini umejikuta hapo. Kama vile Mephibosheth alijipata akiwa Lodebari, akiwa na ulemavu, hata sisi tumejikuta kwa hali ambacho hatuwezi kuelezea. Tumejikuta ndani. Tungetaka kubadilisha mahali tulizaliwa, lakini tumejikuta mbaya. Umejikuta umezaliwa kwa familia ya umaskini, familia iliyogawanyika. Nataka nikuseme hivi, you cannot change your past. Your past is past, but you can do something about your future.
Hey, nasema hivi, inawezekana yaliyotokea hakuna kitu unaweza kufanya. Kama ulizaliwa kwa maskini, ulizaliwa huko, lakini haimaanishi ni lazima umalizie Haleluya. Haimaanishi lazima umalizie hapo. So ninaona situation ya kwamba anajipata kwa hali ambayo hakutarajia. Anajikuta. Asante. Haleluya. Anajikuta kwa hali ambayo alikuwa hajapanga. Hakuwa amepanga kuwa kilema. Ukisoma Biblia, huyu mtoto hakuzaliwa kilema. Sio kama mnanielewa. Hakuzaliwa kilema, lakini hali zikatokea, akaangushwa, miguu ikalemaa. Hakupanga kuwa hapo. Kama jinsi kuna mambo umejikuta, kuna mambo unapitia na watu hawakuelewi. Si kwamba unafurahia hiyo hali mama, si kwamba ulitamani kuwa hapo, lakini umejikuta hapo. Nataka nikuambie kuna matumaini. Unaweza kutoka Lodebari, maana haikutokana na wewe, umejikuta uko pale. Pengine kuna watu ambao uliwaamini wakakubeba, lakini wakakuangusha. Maana wanadamu wanaweza kukuinua wakati unafika wakakuangusha. Huyu kijana aliangushwa. Na wewe unaamini wanadamu sana, Mungu akusaidie. Wanaangushaga watu. Mgeukie mwenzako mwambie wanadamu huangusha. Beste yako ambaye umekuwa ukimwambia siri zako anaweza kukugeuka, anaweza kusema kinyume na yale ambayo ulikuwa umesema, lakini kuna Mungu wa mbinguni ambaye hatasimama kinyume na wewe. Hatakupenda wakati watu wamekuchukia, wakati watu wamekukataa. Mungu hatakukataa, kwa sababu Bwana haendi kulingana na vile anavyoona ama kuwaza. Je, unajua Mungu anatuona kule mwisho wetu pale mwanzo? I came to discover this, that sometimes Mungu mara nyingi hatuoni na pale tulipo, lakini anatuona pale tunapomalizia. Anakuta Gideoni ametetemeka, ni mwoga, anapepeta ngano kuzificha. Oh, ukiniuliza kwa akili zangu nitakwambia Gideoni ni mwoga, lakini tazama, Jehova anatuma malaika, anamwambia Gideoni, shujaa wa Bwana. Mungu hakumuona Gideoni kama mtu mwoga. Mungu hakumuona Gideoni kama mtu ambaye alikuwa na matumaini. Anamwambia wewe shujaa. Oh, akamwambia nenda kwa nguvu zako, niko pamoja na wewe. Mara nyingine hebu anza kujiona kama vile Mungu anakuona. Wacha kujiona kama vile jirani zako. Wacha kujiona kama circumstances zinaamua your condition. Let me say this, refuse your situation to define who you are. Kataa hali yako ikujulishe wewe ni nani. You are more than your situation. You are more than your circumstance. Wewe ni zaidi ya shida zako. Oh, I want to say there is something in you. Akajikuta kwa hali ambayo hakuwa ametarajia. Bwana asifiwe sana. Kuna hali ambazo umepitia, zingine hapa huwezi kueleza watu. Mambo ambayo umekuwa nayo kwa miaka, mengine yamekuwa ni siri kwa moyo wako. Hujawahi kuambia mtu vile ulikuwa mistreated ukiwa mtoto. Na mara nyingine unalia unapokumbuka maneno hayo. Nataka nikuambie kuna Mungu aliyeona, kuna Mungu anayesaidia watu, kuna Mungu ambaye hajakutataa. Inawezekana uliangushwa, lakini niko hapa kukuambia the grace of God will carry you. When men throw you down, the grace will God will carry you. Neema ya Bwana itatuinua. Oh my God, itatuinua. Oh my God. Sikiza. Alipo yale aliyopitia hayakutokana na yeye mwenyewe. Sikiza, si mara yote shida unazopitia ni kwa sababu humpendi Mungu.
Kuna watu wanampenda Mungu, kuna watu wanamuomba Mungu sana, lakini wanapitia shida. Never, never define me by my troubles. Usinifanya nini? Kiswahili kinaisha. Usinitambue ama kunielewa kupitia shida ni nilizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Biblia inasema mengi ni mateso ya wenye haki, lakini Mungu atawakomboa kutokana na hayo. Si kidogo, ni mengi. Kwa hivyo usishangae, unaweza kunicheka kwa sababu nina mateso. Huenda si kwamba ati simpendi Mungu, ni kwa sababu nampenda sana, ni kwa sababu nina mwito na yeye, ni kwa sababu nina kusudi la Mungu. Because what you carry will determine your battle. Vita vingi unavyovipitia mama leo si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya hatima yako, ni sababu ya yale Mungu ameweka ndani yako. Hata ulimwengu wa giza hauwezi kukubali, ndiposa unapingwa. Amen. Number 2. Ninaona kitu kimoja pia. Not only was his feet crippled, but even his life was crippled. Si kwamba miguu yake ndio ilikuwa imelamaa peke yake, lakini hata maisha yake pia yalikuwa na ulema. Niulize kwa nini? Niulize kwa nini? Maisha yake, unaweza kuwa na ulemavu wa kimaisha. Uko na miguu yako lakini wewe ni mlemavu. Oh. Sikiza, huyu kijana Mephibosheth alipoteza, he lost his position in the royal place. Alipoteza nafasi yake katika ufalme, katika nyumba ya ufalme, ndiposa anajipata Lodebari. Alipoteza nafasi yake. Kingine ninachokiona, he lost his respect. Unajua Uhuru yuko na mtoto, lakini Uhuru yuko na watoto, lakini jinsi watoto wa Uhuru wanavyokuwa handle ni kitofauti. Wanakuwa handle kwa heshima. Kuna heshima watoto wake wanapewa kwa sababu ya baba yake. Kwa hivyo alipotupwa, babake alipokufa akapelekwa Lodebari, akapoteza heshima, akaonekana kama ni mtu wa kawaida. Sikiza, asingeweza kujipeleka mahali na miguu yake. Alitegemea watu wampeleke. Kila wakati alibebwa na watu. Hakuweza kujifanyia chochote mwenyewe, ni mpaka mtu amsaidie. Unaweza ukawa mahali umefika, hakuna kitu unaweza kujifanyia mwenyewe. Kila kitu mpaka mtu akufanyie, kila kitu mpaka watu wakubebe. Na watu watakubeba, lakini kuna siku watakwambia tumechoka, tumekubeba miaka 10, tumechoka. Ni wakati hata wewe ujipange na hali yako. Imagine mtu mzima unambeba, na si mtoto, mtu mzima na madevu yake. Utambeba, itafika mahali unamwambia baba, jipange. Nataka kusema hivi, kuna Mungu ambaye anatuona pale tulipo, hata pale tumekuwa hatuwezi. Leo Mungu tukitoka Lodebari anaenda kutupatia nguvu nyingine ambaye itatusaidia kutembea na miguu yetu. Oh, haleluya! Watu wamekuelewa vibaya, maana kila wakati umeuliza msaada mpaka wamekupandika jina mama omba omba. Nataka kusema hivi, sijui ili jina nani alimpa na jina lake aliitwa. Unaona vile inasema ati huyu mtoto akaanguka akawa kilema, alafu ikimalizia hapo anasema na jina lake aliitwa Mephibosheth. Kwa hivyo hili jina alipewa baada ya kuwa kilema. Sijui wamekupa jina gani. Geukia mtu mwambie wewe ulipewa jina gani? Wanaweza wakakupatia majina ambayo si ya kwako, lakini kuna jina ambalo Mungu amekupatia ambalo hilo halitabadilishwa na kile walichokuita. Haijalishi wamekuita nani. Niko hapa kusema ya kwamba you are what God says you are. Wewe ni yule Mungu aliyesema, si kwa sababu ya vile wanavyofikiria kwa mawazo yao.
Nasikiza, usijali wanachosema kwa midomo. Naambia watu kanisani kila wakati, mdomo si wa kula ugali peke yake, mdomo pia ni wa kuongea. Kama watu wako na midomo, wacha waongee, lakini wanachoongea hakitabadilisha msimamo wake Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya huduma yako. It will not change anything because God is not a man. God is not a man. Mungu si mwanadamu. Something else I see kuhusu hii story. Number 3. This boy, Mephibosheth, alipokea neema. Sema neema. Sema neema. Alipokea neema. He got grace, the unmerited favor. Neema iliyotoka kwa mfalme ikamfikia kule alipokuwa Lodebari na uwete wake. Maana neema ni kitu ambacho tunapokea ambacho hatustahili. Huyu kijana asingestahili heshima. Wazazi wake walikuwa hawapo, akawa amewachwa. Lakini Mungu kupitia Daudi anaachilia neema. I am here to say this, the grace of God will find you wherever you are. Neema ya Mungu itakuloketa. Neema ya Mungu itakufata huko kwenye giza. Neema ya Mungu itakufata shimoni. Hakuna mahali ambayo neema ya Mungu haiwezi kufikia mwanadamu. What is grace? Grace is God's ability. Neema ni uwezo wa Bwana. Niko hapa kutangaza kuna neema ya Bwana itakayokufikia maeneo ambayo wanadamu hawajakufikia, because his grace transforms everything. Si mlisikia ule wimbo unasema majesty, majesty. Eh? His grace found me just I am. Alafu empty handed. The grace of God. Sikiza. Oh, kuna kitu naona about the grace of God. The grace of God has a GPS. Sijui kama mnanielewa. GPS ni ile tracker. Gari kama inawekwa kwa gari, pikipiki, kokote likienda unaweza kulitrack. I can tell you, neema ya Mungu ina GPS. Haijalishi how deep you are. The grace of God and the hand of God can lift you up wherever you are. Nataka nikuambie hapa, waliosema haiwezekani, ninakuambia inawezekana. Yule aliyesema utatoboa, by the grace of God utatoboa. Aliyesema ya kwamba huwezi kufanikiwa kibiashara, I want to say by the word of God, because it is God who makes us to prosper. Ninatangaza by the grace of God you will prosper. By the grace of God you will move higher. Sikiza, hakuna mahali ambapo neema ya Mungu haiwezi kufika. My God, neema ya Mungu inaweza kubadilisha mtu aliyedharauliwa, lakini neema ya Bwana ikamleta kukubalika. Ninakumbuka moja, oh my God. Oh. Waliokukataa watakutafuta karibuni. Mwambie jirani yako, waliokukataa watakutafuta karibuni. My God. My God. Ni nani yule ambaye walimkataa kwa Biblia wakamfukuza? Maana ni mtoto wa kahaba. Jephthah, oh my God. Wakasema wewe huwezi kukaa katikati yetu, maana umetokana na mwanamke aliyekuwa msherati ambaye alikuwa kahaba. Nataka nikuambie, usimlaumu Jephthah kwa sababu alizaliwa na mama ambaye alikuwa kahaba. Si mapenzi yake, si maombi yake. Mpendwa, nielewe, shida ninazopitia sikutaka kuwa kwa hizo shida ninayoyapitia, sikuwa nimepanga. Usinihukumu, niombee, nitie moyo badala ya kunibwaga chini. I did not pray for me to pass through what I'm passing. Elewa Bwana, niache. Sikusema nizaliwe na kahaba. Sikusema nizaliwe Mjaluo. Sikusema nizaliwe Mkale. Sikusema nizaliwe Taveta. Sikusema nizaliwe Kimorigo. Oh, nilijikuta hapo. I cannot change my past. My past is my past, but I can do something about my future. Sawa? Neema ya Mungu.
Wakamfukuza. Lakini kuna mahali walifika wakaangalia wa kuwasaidia wakakosa. Sema wakakosa. Sikiza. Kuna password Mungu anaweza kuachilia na kila mtu akakosa hiyo password isipokuwa wewe peke yake. Nitakupa mfano mwingine. Sikiza, Daudi na Goliathi. For your information, Goliath was not for the children of Israel, the army. Sikiza, Goliathi ambaye alikuwa ni adui, alikuwa si wa jeshi la wana wa Israeli. Walikula tu chapati, wakatoka vitambi usubuhi, wanakunywa chai, wanatishiwa, wanarudi, wanalala for 40 days. Wanapromosha uchumi wa taifa na kuna kitu wanafanya. Oh, kumbe hii ngoma haikuwa inaweza kuchezwa na yoyote, ni mpaka Daudi atokelezee, maana yeye ndio anaweza kucheza hiyo ngoma. So I want to say Goliath was for David. Daudi alikuwa ni wa Goliath na alingojewa mpaka ile siku alitokezea, akaonekana kaboi kadogo, hakana kitu haka, lakini kumbe ndani kuna kitu kubwa. Haleluya. Wakajaribu kumvisha mavazi, akasema sielewi, wacha nichukue vimawe vyangu vitano. Sikiza, nataka nikwambie, si kale kajiwe kalimwangusha. How can you make a giant fall? Let me tell you. Huo hicho kijiwe kilichotupwa, kilichotangulia ni mkono wa Jehova. Oh, mkono wa Jehova ulipomfikia alianguka chini, kwa sababu you know God was preparing a place for David to arise. Their situation, kuna hali katika maisha yako nataka kuongea na mtu, Mungu anaweza kuruhusu atengeneze njia ili unyanyuke. Sikiza, not every challenge is to destroy you. Some of your challenges are opportunity. Shida zako zingine si za kukumaliza, ni njia inatengenezwa, ni nafasi inatengenezwa ili ukajulikane ya kwamba Daudi yuko. Jefta akatupwa, lakini waliposhindwa, Biblia inasema walimtafuta, wakasema aitwe yule mtoto akahaba. Waliokukataa, sikiza, wakati Mungu majira yako yakifika, wacha niwaambie something about seasons. Na kueleza maana nafanya kazi hospitali. Majira yakifika ya mama kuzaa, sema kuzaa, uchungu ile inaitwa labor pains ikianza, haijalishi yuko chooni, haijalishi yuko kwa mkokoteni, haijalishi yuko kwa gari, haijalishi yuko sokoni, ikifika wakati wa kusukuma, hata ukimwambia mama vumilia vumilia, hakuelewi. It is time to push. Majira yako yakifika ya kusukuma, hata watu wakikuzuia ni lazima upush. Usizuie na watu kupush kile Mungu anachozalisha. It is time for you to push. Ni wakati wa kusukuma kile Mungu anachozalisha ndani yako, wala usijali wanasema nini. Wengine wameona kwa muda mrefu umebeba, wamefikiri umebeba kajiwe. Na hako katoto kanakaje? Mbona hako kaboli kanakaa? Sikiza, shida yako ni nini? Wewe unafikiri matumbo yote wa mama wakiwa wajawazito yanakaa shape sawa? Kuna mengine yanakaa kama anaangalia east. Mimi nakaa hospitali najua. Mengine yanakaa kama yanakaa west. Mengine yanakaa point kama kule anacheki kule Mungu. Sijui. Sikiza. Whether inaangalia east, whether inaangalia west, shida yako ni nini? Bora nimebeba mtoto. Subiri miezi 9 nitakachosukuma, ndio utasema ni mtoto ama ilikuwa ni jiwe ama ilikuwa ni vitu vyako. Si wewe uliyebeba mtoto, ni mimi niliyebeba. Anayesikia mtoto anayecheza ni nani? Ni nyinyi ama ni mimi? Ni nyinyi ama ni mimi? Kwa mfano nimebeba mtoto, ni mimi? Ah, si yeye, nasema mimi sasa nimebeba mimba. Wewe assume. Bwana Yesu asifiwe. Anayesikia anayecheza mtoto ni nani? Ni mimi. Kwa hivyo hata ukisema mtoto hachezi itanisumbua. Si mimi ndo najua anacheza. Si, unajua sikiza, kuna mambo yanatokezea underground, chini kwa chini. Sikiza, kuna vitu Mungu anafanya katika watu hapa. Leo watu hawaelewi, they don't know what God is doing, but very soon they'll be surprised. Karibuni watakushangaa, huyu ametoka wapi? Ni wewe ama sio wewe? Maana mambo kibao kimebadilika. Oh. Katoto kadogo kanakuja, ka Daudi kanaleta chakula. Hawajui kumbe ni jitu ndani. Sikiza, It is only those who have a giant heart they can deal with the giant enemies. Anakuja unamwona hafifu hafifu. Oh, hawajui kilichofanyika. Akaanza kuambia nyie hamuelewi. Nilikuwa huko simba akatokelezea nikamrarua. Nilikuwa huko dubu akatokezea tukamalizana naye. Oh, kuna mambo Mungu anafanya chini kwa chini. Mchungaji wako anaweza kuwa hajui, kiongozi wako anaweza kuwa hajui, but God is preparing you. Kuna kitu Mungu anaandaa hata kama hatukioni. Ni kama mtoto wa miezi 9, kuna kitu unasikia inachezesha cheza cheza, lakini unajua there is something here, and I know it's not a stone, it's a living thing. Kwani mawe inachezanga? We, mawe inachezanga? We niache. Niache. Bwana asifiwe. Na usinifananishe, tumbo yangu ni kubwa sana. Unajua kule hospitali kuna wamama wanakuja wana tumbo kubwa, hata unafikiri ni watoto watatu. Lakini siku akisukuma ni mtoto mmoja. Hiyo ndio ajabu. Sikiza. Sikiza. Sema my case is different. Hebu geukia mwenzako mwambie kesi yangu. Sikiza. Shida inatumaliza, tunapenda kujicompare. Nimekataa hiyo shida ya I can never compare with you. Sasa tushindanie nini? We are all stars. Sema we are all stars. Sema sote ni nyota. Shine your shine, I shine my shine. Mwambie mwenzako hiyo. Mwambie shine your shine and I shine mine. Wewe mulika na mwangaza wako, wacha kusumbuka na mwangaza wangu. Hakuna siku utaona nyota zinashindana. Kila nyota ina mwangaza wake. Every person has a glory. Every person has a grace. Usidharau mwingine. Oh, let you shine your shine and I shine my shine. I'm coming from Lodeba. Nyota yako haiwezi kuzimwa. Kama ni kuangaza ni lazima iangaze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaona neema inamtafuta pale alipo. Kitu cha nne naona, God, my God, God will send destiny helpers. Biblia imesema akatuma watu. Akatuma, akatuma. When the grace of God locates you, Mungu atatuma watu wanaitwa wasaidizi wa hatima. Ninaona katika majira haya kuna watu Mungu atakuletea watakaosimama na wewe, watu watakaoomba na wewe, watu ambao watakuelewa wakati watu wengine wamekataa kukuelewa, watu ambao watalia na wewe wakati wengine wamekataa kulia na wewe, watu ambao watasimama na wewe katika thin and thicker, whether it shines, whether it rains, they will stand with you. Those are destiny helpers. Wacha watu ambao ukiwapatia vitu ni umbea. Unaambia mtu kitu anapeleka na sambaza kama radio ya nini? Radio Jambo. Unajua kuna watu unaweza kumwambia kitu chako aisee ukawisha hata ni kama usingemwambia. But sikiza, Mungu anaweza kukupa watu. Yale unapitia watu wanaweza sikuelewe, lakini akakuletea watu wakakuelewa na kukutia moyo. People who will stand by you, who will cry with you. Wacha ile kulia kiuongo la machozi hayatoki. Unajua kuna watu wanalia uongo. Bwana asifiwe. Watu wanaolia waongo, hata ukimwambia unampatia pressure, anakuambia wapendwa, tuko na wewe. Tutaomba sana. Tutafunga, tutafunga. Na ukija Jumatatu anatandika mandazi na alikwambia anafunga na wewe. Sikiza, kuna dimensions zingine utaenda na watu. Na Mungu akusamee, unapenda kupeana maombi ya mchango sana. Achana nayo. Unapenda huruma za watu, watu wote unataka wajue shida zako. Hebu mwambie Mungu, the Bible says you should not be anxious of anything, but in all through prayer and supplication let your request be known unto him. Mungu atusamee, tumewambia watu shida zetu sana, hatujamwambia Mungu. Na ukienda maombi badala ya kuomba ni kulia. Ulisikia wapi? Kilio kimegeuka maombi. Kilio ni kilio, si maombi. Muulize mwenzako ulisikia wapi? Mwambie mwenzako ulisikia wapi? Pray, stop crying. Crying is not praying. Samahani, sijasema usilie. Najua wakina mama tena, wajua si wanaume tuna shida yenyewe kulia. Wengine tukiulizwa tulilia lini mwisho hata tumesahau. Amen. Lakini wakina mama ni warahisi. Kwa ukiingia maombi omba, alafu basi utenge muda wa kulia kule mwisho. But hakikisha at least you have prayed.
Hiyo si maombi. Sio maombi hiyo. Mungu akamtumia watu ambao watasimama na wewe. Mwaka huu Mungu, the year 2021, iwe ni muda ambao Mungu atakupatia watu wa sawa. God to connect you with the right people. Sikiza, some of you kuna mateso mnapitia because of the connection of the people you've been having. Some of you have got wrong people. Kwa biashara umejiunganisha na mtu hakusaidii, anakudidimisha. May God disconnect you. Mungu nasema hivi, Mungu akutenganishe na yeyote ambao si wa kukusaidia, yeyote ambao ni wa kukuteremsha chini, tunamtenganisha na wewe leo kwa jina la Yesu. Na wewe unisaidie uwe tayari kuacha marafiki wengine. Oh, mabeste, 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 pastor uelewi, ni mabeste wangu, mabeste wangu. Ehe, wanakusaidia nini? Ukiwa na hao mabeste, ukitoka hata dakika 5 kuomba umesahau. Unabakia na maombi tu, unakemea saitani, alafu unasema ni mtumishi wa Bwana, unasema unakemea saitani atoke, alafu Yesu aingie. Maana umetoka umekuwa na mabeste. Hawa ma friends, hawa pastor ni mabeste, ni mabeste. Start evaluating your mabestes. Anza kuwapima hao wanao sikiza. Ukitoka na hao ushirika hao jamaa, unasikia kiroho, unasikia kama kububujika na Roho Mtakatifu, ama unasikia hata kuomba leo, ai leo nimechoka. Baba Nonio leo nimechoka, hata unasinzia ukiwa kwa kiti. Umetoka kwa mabeste, sema umetoka kwa mabeste. Sikiza, Mungu akutumie watu watakao kusaidia. Kwa hivyo waliokuja kumchukua Mephibosheth, wakatumwa wakamchukua. Oh, na wakitumwa haijalishi huwezi kutembea kwa miguu yako, lakini wametumwa, they will carry you. That's why I said the grace of God will carry you. Neema ya Mungu itakubeba hata kama una uwete wako, but God will bring you to the high place, to the table of the kings. Ha. Ya tano, nafikiri tunamalizia hapo ama bado moja. Ehe, sasa akaamua, alipotumiwa watu naye akaamua kukubali kuja. Unajua unaweza kutumia watu na ukatae. Na kitu ambacho alikuwa nacho, ukisoma ile verse, hebu hiyo verse I think ni verse ambayo inaongea kuhusu kwamba wakati alifika pale Daudi alimwambia hichi, fear not. Kitu cha kwanza Daudi alimwambia usiogope. Kwa sababu alikuwa ameona ndani yake ana hofu. Mimi mtu ambaye sifai, sijui kama nimekuja huku ndio kichinjioni, ndio nimekuja kumalizwa, kumbe ndio anakuja kunyanyuka. Unajua kuna mambo unapitia unaona kama unamalizika, lakini niko na habari njema, humaliziki. It is bringing you closer to God. It's raising your faith. It's developing you and making you grow. Unakuwa haumalizwi na kile unachopitia. Oh, nikaambia watu jana, sikiza, shida ya mtu ameokoka si sawa na mtu hajaokoka. Mimi ninaweza kuwa na shida ya pesa, sina pesa, na mtu ambaye hamjui Mungu akawa pia hana pesa, lakini hatufanani. Yeye kuishiwa na pesa anaweza kukosa matumaini, lakini mimi naishiwa na pesa, nasonga karibu na Mungu, naongeza maombi, namtafuta Bwana, namwambia neno lako unasema you shall supply according to your riches in glory. Umesema if you are on my side who shall be against me? Maana shida kwangu inanisongeza na Mungu, karibu na Mungu. Kwani hujasikia wimbo unasema tufanye? Inasema nini kuhusu ile tufani? Tufani, ha? Tuma. Ni huona pa kujificha. Noni mwa. Ficha unifi adui hata unificha, unificha mikononi. Wacha nikwambie kile nasikia in the spiritual realm. Kuna vitu ambavyo vimekaa kama ni vya kukua, lakini badala yake vinatumika kukupeleka. What was meant to kill you, it become your transport. Kilichokuwa kimefanyika kwa Yusufu ilikuwa ni kummaliza, kumtupa kwenye shimo, kumuuza na kummaliza. Kumbe hawakujua walimlipia na nauli. Kumbe hawakujua walikuwa wanamsindikiza safari ya kwenda ikuluni na kwenye hatima yake. Inawezekana yale unapitia leo hatuelewi, lakini yanakusongeza karibu na Mungu. Wengine wetu tuko hapa leo Kwa sababu yaliyotutokea, maana Mungu ametubadilisha. Tulikuwa hatuna matumaini, lakini Yesu ametuokoa. Leo ninasimama kama ushahidi ya kwamba kuna Bwana anayeokoa, kuna Bwana anayebadilisha, kuna Bwana anayeinua. He is God. He is God. I'm a testimony. Alipoitwa akaambiwa usiogope. And God is telling you usiogope. Mgeuke mwenzako mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Usiogope. Na naomba hivi, acha kulaumu watu. Shida tumeinua vidole kwa watu sana. Tumeona watu kwamba ndio cause of our troubles. I want to tell you, haijalishi hata kama wao walihusika. Angalia pale Yusufu akawaambia ndugu zangu, you meant it for evil, but my God meant it for good. Haijalishi walikupangia wakakuwazia mabaya, isikusumbue. Kuna Mungu wa mbinguni anayeweza kubadilisha mabaya. Mawazo waliokupangia kukumaliza, anaweza akakugeuzia yakawa for your advantage. What was for your disadvantage can become your advantage. Akasema, mlipanga kunimaliza mabrother zangu, lakini msijali. God was working behind the curtains. Sema behind the curtains. Sema behind the curtains. Kuna wimbo mchungaji Jena aliimba akasema behind the curtains. Nyuma ya pazia kuna mambo yanafanyika huelewi. Movie si movie kama kuna watu wanaochukua kamera. Oh, unaweza kuona tu wale wanaoact, lakini nakwambia kuna watu wamehakikisha umeme huko. Kuna watu wanahakikisha sambamba kamera ipo. Kuna watu wanahakikisha sauti inatokelezea. Nataka nikuambie katika movie yako kuna behind the curtain kazi inayoendelea. Inawezekana hatujui nini kinaendelea, but there is something happening. Nikasema kwa WhatsApp tena siku ingine kanisani, nikawaambia hivi, mtu akisema kwamba hata sioni kitu kinaendelea maishani mwako, sioni kitu kinaendelea kwako. Unajua kuna watu wana madharau, mwambie asante, naelewa. Unajua watu vipofu huwa wana shida. Na kuelewa ndugu, Mungu akusaidie. Naelewa. Unajua ukiwa kipofu huwezi ona. Kwa sababu gani anasema aoni? Ni kipofu. Sasa wewe unatarajia kipofu aone? Wewe unashindana, oh wewe angalia. Mwambie asante. Na kuombea Mungu akusaidie kuona. Pole kwa upofu. Hata kama huoni kuna kitu, lakini najua Mungu anafanya kitu. Unapoalikwa na Mungu. So the king invited Mephibosheth. Aliinvitiwa. Na haijalishi wengine wangesema nini, but so long alijua mfalme amemwita, ataenda. Leo God is giving us an invitation. God is giving us a call that we should come out of Lodebar, tukaondokee mahali ambapo palikuwa hakuna matumaini, mahali ambapo tulikata tamaa, mahali ambapo tuliona kwamba hakuna direction, mahali ambapo hatukuweza kujipeleka wenyewe. God is giving us an invitation to bring us to the table of the king. Anatupatia mwaliko, akaja. Kitu cha kusikitisha, akaanza kusema the seventh thing naona, God restored everything. Aliregesha hata ufalme, akaregeshwa, akaanza kukaa kwa mfalme. Lakini kinachonihuzunisha verse 8, verse 8 inasema nini? Verse 8. Verse 8 anasema ati hata ukimwangalia mbwa mfu, mbwa ambaye amefanya nini? Amekufa. Sasa nikajiuliza mbwa maana yake nini? Sasa achana hata na mambo ya kufa kwa mbwa. Mbwa mwenyewe, the Spirit of God spoke to me, akaniambia mbwa inamaanisha, dog has got nothing that he has of his own. Mbwa hana chochote anachoona. Okay, wangapi wana madogi nyumbani? Ai, nyinyi mnaogopa? Okay, asante Bishop. Uko na dogi nyumbani? Kuna gari huyo dogi uko nalo? Mbwa wako ana gari? Ako na shamba? Ameshaipanda mahindi? Kwa hivyo Biblia ikiongea kwamba anasema mimi mbwa, yani mbwa ambaye haoni chochote, mtu ambaye hakuna kitu chako, yani we kila kitu ni cha kufanyiwa. Nakataa kuwa mbwa, mbwa ambaye hana kitu, hata sabuni anategemea, hata dawa mbwa anapigwa dawa na mwenye nyumba. Yeah. Wewe ulisikia mbwa alienda akanunua hata dawa ya kujipiga kupe. Everything anafanyiwa. Nyama analetewa. Mungu atusaidie. Nakataa kuishi maisha ya kidogi. Sema nakataa kuishi maisha ya kidogi. Maana dogi haoni anything. Yeye kazi ni Bwana wewe. Anakula ugali wako bure pale. Sasa kitu cha kusikatisha anasema dogi tena aliyodedi. Sasa hiyo ndio inaharibu kabisa. Yaani dogi tayari haoni anything. Alafu amededi. Wewe sikiza. Wacha kujiita vile watu wanasema. Wewe sikiza, wewe si dogi. Hebu mgeukie mwenzako mwambie wewe si mbwa. Mwambie wewe si mbwa. Wewe si mbwa. Na Biblia inasema akamwambia kwamba kuanzia leo, sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Hiyo verse ngapi? 9. Inasema nini? Ndipo mfalme akamwita Siba akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. There was restoration. When God brings you out of Lodebar, he restores. Mungu analeta urejesho kwa vitu ulivyokuwa umepoteza, vitu ambavyo vilikuwa vimechukuliwa na adui. God is bringing restoration. Mungu analeta urejesho kwa kanisa la Taveta. Niko hapa kutangaza kile adui aliyopoteza, kile adui alichochukua maishani mwako, ni wakati Mungu akuregeshe katika jina la Yesu. Anasema mashamba yenu yote mregeshewe. Alafu si mashamba peke yake, anasema huyu kila siku atakaa mezani mwangu ale. Sema ale. Siku zote. Imagine anakaa kwa meza ya mfalme akijienjoy. Mtu ambaye ni kiwete. Na one thing, mtu akiwa kiwete, sijui kama ushaona. Ile sijui mnajua zile meza za ikulu vile zinakaa. Okay, wangapi washaenda ikulu hapa? Okay, wangapi washaona ikulu kwa TV basi? Maana ni swali gumu ukiambia na wangapi wameingia, eh? Okay, wangapi ama kuna wale washaingia kwa ikulu? Ah, wachache. Mnajua meza za ikulu vile zinakaa. Sasa sikiza, yule kiwete akiwa katika meza ya ikulu pale. Oh, akiwa pale unakula lakini hata uwete hauonekani. Kwani kuna mtu anaangalia miguu? Huh? Kuna mtu anaangalia miguu kule chini? Hakuna, si ni kweli? Kwa sababu gani? Umekaa kwenye meza. Nataka kumalizia na kusema Mungu anaenda kuturestore na kutuketisha katika nyumba ya wafalme. Akasema atakula siku zote za maisha yake. Alafu huyo Siba akaambiwa, we Siba, wewe ndio utakuwa mtumishi wake. Anasema utakuwa mtumishi wake. Akaambiwa hivi, nyinyi ndio mtalima mashamba yake. Na Biblia inasema ya kwamba Siba na mke wake ni watu wangapi? Nataka upige mahesabu. Wangapi wanapenda mathematics hapa, mahesabu? Mke na mume, Siba wao ni watu wangapi? Alafu wafanyakazi wake, ukisoma hiyo verse 10 inasema walikuwa ni watumishi 20, servants, 20 servants. Wangapi hao? Wangapi hao? 22. Alafu pia Biblia inasema ya kwamba wale watoto wa Siba walikuwa 15. Ama hiyo hesabu, hiyo umepata hiyo hesabu? Ha? Hiyo verse ni verse 10. Kuna hiyo hesabu hapo eh? Ama ilikuwa ni verse gani? Ni hiyo hiyo eh? Kwa hivyo ukipiga hesabu umeona Siba alikuwa na wana 15, watumwa 20, 35 plus yeye na mke wake 37. Imagine wakaambiwa nyote nyinyi ni watumwa wa huyu jamaa ambaye ni kiwete, ambaye hajiwezi. Kwa sababu gani? Grace located him. Neema ikukutafuta. Hata watu ambao hawakufikiria wanaweza kukutumikia watatumikishwa kwa sababu Mungu amekupatia invitation. Kwa hivyo wao wakawekwa wote na watoto wake na watumwa wao, wakaambiwa changanya koroga, nyinyi mtatumikia huyu jamaa anaitwa Mephibosheth. Simama kwa miguu yako. Hallelujah. Hallelujah. Sikiza, wale waliokufikiria kwamba umekuwa mtumwa wakijiona wao ni mabwana, very soon they will notice and realize that you are becoming a master. Wewe unakuwa sasa, wewe kibao kinageuka. It's an error. Hujasoma Biblia inasema watumwa wako juu ya farasi na wana wa wafalme wanatembea kwa miguu. It's an error.
Ni wakati wa kumwambia Mungu, tunatoka Lodebari, mahali ambapo si Mungu alipotuweka. Nafasi yako ni ya kifalme. I want to say there is a royal blood in you. Sikiza, though Mephibosheth alikuwa ni kiwete, lakini alikuwa na damu ya kifalme. You carry. The Bible say you are a royal generation, a special people to God. Damu yako imebeba ufalme. Biblia inasema he has made us priests and kings. Ametufanya nani? Wafalme na makuhani. Unabeba damu ya ukuhani ndani yako na damu ya kifalme. Bwana asifiwe. Usivunjike moyo kwa yale unayopitia. You carry a royal blood. You carry a royal blood. Tunamwambia Mungu tunaondokea huko. We want to dine with the king. Tunataka tule na mfalme. Tunataka tuchukue nafasi zetu zile ambazo tulizipoteza. Wala hatutawalaumu wale waliotuangusha, tumewasamehea. Lakini neema imetupata kama jinsi tulivyo. I want to say the grace of God will take you the way you are, but it will not use you the way you are. It will change you and transform you. Nilikuja kuelewa hii. Neema ya Mungu inapokuja, Mungu anaweza kukuchukua vile ulivyo. Lakini sikiza this statement. God will take you the way you are, but he will not use you the way you are. He will transform you and change you. Atakubadilisha. Ninakuombea leo, inua mikono yako, sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, tunatoka Lodebari, tunakataa mahali ambapo palikuwa hakuna matumaini, tunaondokea mahali tulikuwa tumeonewa, tunaondokea mahali ambapo tulikuwa tumedharaulika. Leo tunaamini neno lako, tunapokea mwito huu wa kukaa na kula na wewe. Mwambie Bwana, tunarudia nafasi yetu, tunarudia nafasi zetu katika jina la Yesu Kristo. Pale Mungu alipotamani kabla ya misingi ya ulimwengu, hatima yako na maisha yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Karadada baradada shetakatalagodorobashanda remandalagadoroborobo shekete. Baba, kwa jina la Yesu unahamisha watu leo, haijalishi ni mambo gani wameyapitia, wanawezekana hayaeleweki, lakini Bwana kuna jambo jipya unalofanya katika maisha yao, wala si makosa yao, wala si kwamba walitamani kuwa hapo, lakini Bwana neema yako inawapata pale walipo, mahali ambapo walikuwa wamedharauliwa, mahali kwenye bonde, wanatoka Lodebari, wanatoka Lodebari, wanatoka Lodebari, wanatoka Lodebari, watakaa vile unavyosema, si vile wanadamu wanavyowafikiria. E Bwana, tunauliza leo ya kwamba tutatembea katika nafasi uliyotuwekea. Neno lako limesema tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Sisi hatuko chini, tuko juu. Sisi hatuko kwa ufalme wa giza, tuko kwa ufalme wa nuru. Tunatangaza kwa jina la Yesu, mabadiliko yanakuja juu ya watu hawa leo katika jina la Yesu. Hakuna chochote kitakachowazuia. Majira yao ya kunyanyuka yamefika. Ni lazima wakasukume, lazima miujiza yao ikazalike. Yale wameomba kwa muda mrefu ni lazima yakazalike. Yale ambao wamekuwa kitamani ni lazima yakazalike, maana unaachilia neema, maana unaachilia neema. Neema hiyo ikafanye kazi, neema hiyo ikawapate katika mashimo yao, katika matatizo yao, katika changamoto. Let the grace of God locate you. Neema ya Bwana ikufikie mahali uliona kwamba umesahaulika. Wakati wako wa kukumbukwa umefika. Wakati wa kuinuka na majira ni haya. The time for the church to rise, a time for the church of Taveta to rise. God is doing a new thing. God is doing a new thing. I decree, I declare, mambo mapya yanakuja. I decree revival upon your spirit. Ninatamka unanyanyuka, hautaonewa tena, hautakanyagiwa tena. Mabadiliko yanakuja, mabadiliko yanakuja, mabadiliko yanakuja katika jina la Yesu. Inua mikono yako napomalizia na maombi. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakupa sifa. Asante kwa neno hili ambalo ulinipatia hata kabla sijapewa nafasi ya kuhubiri. Ukaniambia nitahubiri, nikawa na maswali, nitahubiri wapi? Ukaniambia waambie na watoa Lodebari, ninawainua viwango. Baba, ninaomba katika jina la Yesu ikawe hivyo kwao leo. Ninaomba Bwana ukatende mambo ya ajabu.
Katika maisha yao mabadiliko yakaanze kutokea, ya kwamba Bwana utawaleta na kuwarejeshea mambo waliyopoteza na kuibiwa. Bwana ukaregeshe tena, regesha amani, regesha furaha, regesha uponyaji, regesha matumaini katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru Baba, ninakupa sifa, ninakupa na heshima, natamka baraka juu yao, wala hakuna yeyote atakayewazuia. Wamebeba damu ya kifalme, hakuna atakayewazuia kile utakachotenda maishani mwao. Ninaomba Bwana ukanyamazishe vinywa vya adui yao, ukatende na kuwashangaza yale utakayotenda, maana majira ndiyo haya, ni wakati wa kuinuka, kuangaza, maana nuru yao imefika. Asante Bwana Yesu, maana umetenda. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na sote tukashout amen. Amen. God bless you. Mungu awabariki sana. Amen.